Zenu bwana wa Tanzania, kama kawaida, nini kuna mzee mzima Chidi Boy Kede Junior pembeni, nini niko na mchuchu wa kunisindikizia wa hatari, tukikuletea kipindi cha Rafiki TV. Si mnamuona? Ningependa tu ajitambulishe mwenyewe maana
Mambo, naitwa Jennifer, karibu kwenye kipindi chetu cha Rafiki.
E bwana, moja kwa moja leo tutakuletea mada yetu ya leo, mada pendwa ikizungumzia kitu kinachoitwa limbwata. Hivi limbwata, mama, unalizungumzaje swala la limbwata?
Limbwata. Limbwata kwanza ni nini?
Limbwata bwana ni swala la mtu anaenda kwa mganga.
Aha.
Tena hili swala mimi nashangaa kwa nini wanawake wengi ndo wanaenda kwa waganga kuwekea limbwata wapenzi wao. Sijawahi kusikia mwanaume kaenda kwa mganga kumwekea limbwata mpenzi wake. Hili inakuwaje?
Mimi sikubaliani nalo kabisa, hamna limbwata, bali ni mapenzi tu, mapenzi ya dhati. Ukutana na mwanamke anayejua mapenzi, miuno babu.
Hivyo unamsikia huyo? Unamkuta mzee na kitambi bosi, kitambi manager, lakini kakaa chini anafua BK za mtoto.
Nguo. Mapenzi, mapenzi tu, hamna kingine.
Wewe usinitanie wewe.
Yes, mapenzi.
Sasa mimi mbona sijapeta sasa hapo nime Bwana, mimi naamini limbwata lipo.
Oh, bado utapendwa alafu utapenda.
Kuna watu wanafanya hii michezo.
Hapana, mimi kwa kweli siamini, ila ni mapenzi tu.
Kweli kabisa.
Kabisa
Bwana, ndugu zangu, hebu mimi naomba tushauriane kuhusu swala hivi. Ni kweli haya mambo unamkuta mtu anafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe utarajii kwamba anaweza kuvifanya kwa mpenzi wake? Hii inakuwa ni limbwata au inakuwa ni mapenzi yamezidi?
mapenzi.
Hilo swala mimi na huyu tunaweza tusilimalize sasa hivi, au sio? Ila ninachopenda kwa ushauri, kama wewe umemtilia limbwata mpenzi wako, hilo ni tatizo kwa kweli.
Aha.
Lakini kama ni mapenzi, basi jaribu kuzidisha mapenzi ili mambo yazidi kunoga.
Zidisha zaidi ya hapo.
Kitu kingine ninachopenda kuwakumbusha Watanzania, kama unajiunga Rafiki, tatizo kwako. Unachotakiwa kufanya rahisi tu, ingia Play Store, pakua pale, ujumuike na familia ya zaidi ya milioni 2 tukidumisha Kiswahili ama nini. Salute kwako.